Kuignore feedback. Una ignore feedback au uzitafute kabisa. Tengeneza tendency ya kuwa unawauliza watu wanaonaje biashara yako na waseme honestly. Waulize watu wanaonaje bidhaa zako, package yako, speed yako kudeliver. Waulize guys, ukiweza watafute kwenye group, lakini waulize kabisa, hivi ukiorder kitu Mwanza kutoka Leima, do you love how fast tuna deliver au tunachelewaga? Zile feedback ni za muhimu sana. Kwa hiyo kosa la saba nyonyo ni kutokuuliza feedback kwa wateja wako. Na usiulize in terms of, tafuta sehemu ambako yeye yuko ana power ili ya kujibu honest. Usimlete ofisini kwambia unaonaje feedback yangu? Aya ni nzuri, yani duka lako zuri unafanya kwa speed. Atakujibu kwa sababu niko dukani kwako, sio kaza kuniletea polisi. Muulize hata post hata online pale, jamani, leo nimekuja online na waulizeni wazi kabisa, mnaonaje speed yetu ya delivery? Nzuri, ila rekebisheni boda yenu, mchafu ananuka jasho. Jamani, kisha boda yenu na majibu ya ovyo. Chukua zile feedback,